Let me try to call the mothers who have delivered and have been detained at Mama Lucy Hospital. I know it's late, but ndio saa ya maneno. It is 3:19 a.m. But wengi wao bado wamelala. Let me pick another one. There are several women. I'll not expose their numbers. I had 100 women, but let's see the ones we have. Let me see the ones we have. Okay, I've picked another one. Yeah, I just let's see. Hello, habari yako? Naongea na Josephine. Pole, uko Mama Lucy? Shida ni nini? Ni bill. Umezaa mtoto gani, msichana ama mvulana? Msichana. Pongezi. Sasa nataka tukubaliane hapa na usiambie watu wengi hapo, isilete shida, wasikatae mimi kuwasaidia. Nataka kuwasaidia eh. Mimi naitwa Sonko. Umesikia hiyo jina mahali?
Eh?
Umesikia Sonko, hiyo jina Sonko mahali?
Eh.
Unanijua?
Najua.
Nilikuwa gavana Nairobi, hiyo hata hospitali ilikuwa chini yangu zamani. So nataka kuwasaidia. Mko na SHA?
Yangu ilikuwa lakini nilipia late.
Eh? Ulilipa late?
Walisema Yesu msaidia.
Oh, walisema saa hizo wasaidia. Eh?
Sasa saidia saa hii.
Nataka kuwasaidia nyote, si wewe peke yako. So nimekupigia wewe. Mko wangapi nyote wale wamezuiliwa hospitali Mama Lucy juu ya bill na mumezaa?
Wengi.
Mko wengi kama wangapi?
Unayejua yote.
Haya, utapanga na wenzako kisiri, unasikia?
Eh.
Mseme Sonko anataka kutusaidia, mwifanye tu siri kwanza, na nitakisha mmetoka leo. Sinaona nimekupiga saa na ni saa 9 usiku. Hiyo kesi yenu imeniuma sana, hiyo kesi yenu imeniuma sana.
Ilitangaza juzi kwa nini?
Ilikuwa kwa news, lakini sifurahii kuona wamama wanazuiliwa juu ya kuzaa. Kwa hivyo hapa in short, SHA haiwezi saidia, si ndio? Haya, sawa basi, njia iliyobaki ni kulipa hiyo bill. Na nasikia imekuja karibu milioni 2. Wacha nione vile nitakubaliana na mtatuma mtu alipe milioni 1 mwachiliwe nyote. Tuone vile mtaachiliwa asubuhi, sawa?
Asante.
But nitawasaidia. Na uko na mama gani mwingine hapo ameamka? Wale wameamka, mko ward ya maternity, si ndio?
Ndio huyu mmoja.
Sawa, mpatie. Halo, nasema ni saa 9 usiku sasa. Munyonyeshe watoto, nimutumieni tu, nitumiwe tu list kwa hiyo namba eh. Halo, halo, nasema ni late, naona ni saa 9. Usiamshe wa mama wengine, vile utafanya ikaribia saa 12 ama saa 1, saa ile mnakunywa breakfast, nitumiwe majina za wamama wote wale wako kwa hiyo ward na bili ile mnadaiwa na namba ya simu ya kila mtu. Muifanye kwa njia ya chini ya maji eh? Isijulikane ndio wakatae nilipe.
Wakijua ni Sonko anasaidia, wanaweza kataa nilipe.
Sasa na zingine zote zimexpire.
Eh?
Zingine zote zimexpire.
Expire, zime expire. Aya, hiyo wodi ni wodi namba ngapi? Nitajia namba ya wodi. Sasa ni saa 9, lakini sijali, nitajifunga sura nikuje hiyo hospitali saa hizi.
7.
Ni ward number 7.
11.
Ward number 11. Kuna ward ngapi siku hizi za maternity hapo?
Ziko ngapi?
Eh?
Hii 11 ndio ya mwisho huku.
Ni iko juu kwa ghorofa huko?
Hii 11 ndio ya mwisho.
Eh?
Hii 11 ndio ya mwisho huku.
Hiyo ward number 11 ni ya huko juu ya mwisho. Aya. Napanda ghorofa ile maternity wing, ile maternity wing zile nilijenga.
Na hii na kutengeneza hiyo ya
Aya, nitasema tu ward 11 maternity.
Eh,
Kuna ward ngapi za wale wamezaa, wale wanazuiliwa wengine?
Fanya?
Ward ngapi kunazo?
Hapa juu.
Eh?
Hapa juu.
Wote wale wamama wote wamezuiliwa wako kwa maternity wing. Hiyo maternity wing ni kuna ward ngapi zote zile ziko na mama ndani ama huwezi jua?
Siwezi jua.
Haya. Sawa, wacha nijaribu nione kama nitakuja eh.
Sawa.
Ndio nichukue hizo majina zenu ama natuma watu saa hizi. Wacha nitajua vile nitafanya, lakini nitahakikisha nimepata the report zenu vizuri, sawa?
Ah,
Nyinyi mrelax tu, mngoje masaa ifike.
sawa.
Ni polisi ama ni watchman?
Okay.
Ah, mpatie tu details.
Naingia tu emergency huko. 0722. Nasema mpaka geti ya mwisho huko.
Kalama nafasi umeziwacha. Kwa kuandika. Ndio kalama karatasi.
Napigia mmoja nakuja hapo.
Imefungwa hospitali huko. Mbona tukaenda huko juu?
Wamesema kwa hii gate tu.
Hapo wamefungwa. Nifungulie. Maternity kwa wapi? Maternity kwa wapi? Madam, habari. Ward 11 iko wapi? Maternity ward 11.
Maternity huko juu.
Ward 11.
Kuja tu hapa juu. Huko juu.
Ndio. Habari yenu? Nani nimeongea naye kwa simu? Ha? Ndio mimi. Unanijua? Funga. Funga. Unajua hii sura? Nimejificha ndo nifikie. Nimejificha ndo niwafikie.
Sio nyote mmezuiliwa na bili? Eh. Haya basi tutaanza. Tutaanza na hii ward eh. Na watu nyote niende ward nyingine nyingine hivyo polepole. Si sawa? Hapa mja nisema niongelesha, si ndio? Hawapi majina ili mmeandika? Si ndio muandike. Sasa unajua sasa ningine nilipe na moto.
Karatasi na kalamu, mbona haleti hizo kalamu?
Andika, andika, andika na ile pesa anadaiwa. Kila mtu andika na ile pesa anadaiwa. Na namba ya simu. So nikiwalipia mtaenda nyumbani namna gani? Hmm? Nikilipa mtaenda nyumbani aje? Sasa huyu ni dem. Anaitwa nani huyu? Eh? Na nyote mabwana zenu mmewatoroka? Eh? So, wewe unaishi wapi? Embakasi. Jua kali wewe. Kwa Ruben wewe. Madam. Kwani ni wapi? Unaishi kutoka hapo unaendaje? Njiru wewe. Pipeline wewe. Soka wewe. Mwiki wewe. Wewe. Kayole wewe. Embakasi. Wewe. Utawala. Mwiki wewe. Junction gani? Wewe. Unaishi wapi?
Maji Mazuri.
Maji Mazuri. Haya, mnaandika majina, andikeni majina kila mtu hapo. Niwatoroshe nyinyi mwanze niwalipie mwende ingie wodi nyingine. So mko wangapi nyote hapa ndani? Mko wangapi nyote hapa ndani?
Wengine wameenda nasari.
Oh, na watoto kunyonyesha. So nyote mko wangapi kwa hii wodi?
Unajua tunakuanga wengi, na tena mtu tuko tu na hizi room hivi. So,
Unajua sasa shida nataka kuwatoa sasa hivi. Yaani ku make sure by saa 1 mnaenda.
Mjapata karatasi nyingi.
Sasa nauliza hamna app ya Uber, mtaendaje nyumbani na mko na watoto? Mimi nasemaje? Sasa nikiwatoa mtafikaje nyumbani? Nikiwapea mtafika na matatu ama na Uber?
Wengine operation hapa.
Kuna operation.
Ni sisi wote.
Sisi wote tuko na operation. Ningejua ni wangapi ningewachia kila mtu vile atafika nyumbani. So mimi Sasa ni wangapi?
Wengine wako nasari ni waite. Tuko wengi, hata mimi nimetoka huko.
Nasari mko kama wangapi?
Ni wengi. Tuko wengi juu vitanda iko mingi, wengine wa bado wanalala, watoto wao wanalala.
Haya. Haya, hesabu wale wako hapa, alafu ile kwa nasari, alafu nikupatie pesa vile mtafika nyumbani, alafu mimi nitafanyia wengine.
Tunashukuru. Aki Mungu akujaze. Barikiwe kabisa.
Na mko wangapi? Mwanze na hapo mwisho.
Tuanze one, two, acha tuhesabu. Wakubwa ama?
Wote, hakuna mtu anawacha na watoa nyote.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Watoto. Hii wodi iko na chini. Nasari kuna wangapi?
Tuko wengi hata sijahesabu.
Nasari kama wangapi? Roughly. 20, 100, 1000.
Sijahesabu walai vitanda juu wengine wamekuwa wawili wawili, wengine watatu.
Kuna madaktari kwa nasari hakuna. Twende. Karatasi naikujia hiyo. Angalia, endelea kuandika naikujia. Na nasari. Nilipata nimemaliza kabla wakikuja wataleta ushenzi.
Sawa.
Haya.
Asante, ubarikiwe.
Narudi hapo kila nasari. Wewe enda nasari. Enda na kufuata nyuma.
Ndio yule pale sasa.
Ndani.
Ameingilia hapa.
Tutaingia ndani.
Ni hapa sasa. Yule madam ameingia hapa sasa.
Habari yenu? Hii ndio mja hiyo. Haya, mimi nimekuja kuwaokoa. So, mtaandika majina. Mimi naitwa Sonko. Mtaandika majina na ile pesa mnadaiwa, sawa? Na ile pesa mnadaiwa, sawa? Alafu nitakuja kuwatoa by
Mungu asante. Tumekaa hapa ndani ya Mungu. Tuliacha watoto hata nyumbani. Asante. Asante Mungu.
Leta kalamu.
Mungu asante.
Nyamazeni, nyamazeni. Natoka yote. Sawa. Si mnanijua? Kiweka wengi wengi mpaka wanaanza kujua kuna kitu. Habari yenu? Mko wazima? Nyinyi mnajua sababu ya bili pia? Eh? Mnajua sababu ya bili? Mtatoka leo eh? Mnanijua? Eh? But mnyamaze. Mmekuja kama kujificha lakini mnatoka nyote leo. Sawa? Habari yenu? Nyinyi ni kesi ya bili? Nyote? Ah, mtatoka leo eh? Unanijua? Unajua na sura? Kuna mtu ananijua hapa? Kuna mtu anajua hii sura? Hamjui sura?
Hapana, sijui.
Ama nimejificha sana? Eh? Sawa. Mtatoka leo eh?
Leo.
Eh, sawa. Nitawalipia leo. Msema kama ni. Si sawa.
Mungu amen, amen, tunaenda home. Mungu abariki, Mungu aongeze mara saba.
Eh.
Wewe mara 500 tunatoka.
Wapi hiyo karatasi? Bado sijamaliza. Hamjamaliza. Aya, hakuna shida. Unaitwa nani? Mary Wambui. Aya, natuma watu wangu watakuja kwa kila wodi kuchukua. Alafu enda kwa hizo wodi zingine, sasa wengine kwa hapa. Ambia kila wodi mtu mmoja andike, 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 andike. Sawa? Watu wangu wazikujia. Wakijua ni kwa hiyo, wakijua ni kwa eneo la mtu atoka. Wataleta siasa mingi. Sawa? Sawa.
Wanjiru.
Kuna cash point radiology. But kama ni outpatient kuna cash
Kwa hivyo kila patient ako na invoice yake.
Yeah, the invoice now we usually give the invoice.
Mko na invoice zenu? Ha? Hamna invoice? Haya, wacha sasa nitarudi kuongea na wakubwa baadaye. Uko na furaha,